Have to be ready, and like all big teams, you have to play big games as often as possible. So we are going to prepare. We prepare this game in order to enjoy it, because tomorrow we are going to play a big game against one of the best team of the season, because Singida play very good football, and we try to play also good football. So tomorrow I think people really enjoy our game. If you watch the two games we played, I think we were unlucky because we created a lot of possibility to win, to score, but we didn't do, and we lost. Now we have two games before the break. So we don't have to change. We are going to play our game, to be ourselves, to create possibilities to score and to score and to win the games. We don't have to change, even if you play against Singida and after that against Simba. We don't have any pressure. We just want to enjoy ourselves and to play good football and inshallah to have a good result for now, because I think for the two games we played before, we were really unlucky, and I was so sad for my players, especially after the game against WAC, because they give a lot, they try to win, but unfortunately we didn't. Mendoza, who is suspended, is not going to play, and we have still Barakat, who is injured, and Adolf also is in good rehabilitation. But we have enough players to be competitive.
Timu kama timu iko na hali na morali ya hali ya juu, ukilinganisha kila mchezaji nini anatamani kucheza mchezo wa design hii, lakini tunawaheshimu sana Singida, wana wachezaji wazuri, wana wachezaji ambao wana experience kubwa na ligi hii na pia nini wana benchi la ufundi zuri. Kwa hiyo nini unaweza kuona tunakabiliana na mchezo wa design gani, lakini sisi kama wachezaji tutajitahidi kuweza kwa mimi ninavyofahamu tuna kazi kubwa sana tuwapo katika viwanja vya mazoezi ili mradi kurekebisha makosa ambayo tumeyafanya katika mechi zilizopita. Kwa hiyo ni sisi kama timu, kama watu tunaohudumu katika position hiyo, hali ya kuwa kwa sasa hivi mpira nini unachezwa na wachezaji 11 wote. Haimaanishi kwamba goli kifungwa tuilaumu defense peke yake au midfield zone peke yake. Kwa hiyo ni sisi kama timu kukaa, kurudi katika uwanja wa mazoezi katika kila mechi, kusolve yale makosa yaliyojitokeza katika mchezo uliopita ili mradi yasiweze kujirudia katika mchezo ujao. Kwa hiyo ni sisi kama timu na kupitia walimu wetu tumekaa tumesolve baadhi ya matatizo ambayo tumeyaona katika hii hapa michezo mitatu iliyopita, na naamini katika siku ya kesho tutajitahidi kuyapunguza na kuendelea kuyamaliza kabisa ili mradi kuliweka lango letu salama, kwa maana tunaamini ukiwa na defense nzuri unaweza kushinda mechi, kwa maana goli linaweza kupatikana hata dakika ya 96. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji wa ulinzi kukaa na kuzungumza ili mradi kuweza kulinda lango letu vizuri, lakini kwa upande wa walimu ni wameshamaliza kwa kiasi kikubwa na watamalizia siku ya leo pia kutubrush katika baadhi ya sehemu, lakini sisi kama wachezaji tunaahidi kupata point tatu katika mchezo mzuri na tutaonyesha mchezo mzuri katika siku ya kesho.